Ni siku tulivu, muda tulivu kabisa, nikiwa nawe moja kwa moja kuweza kuletea kile ambacho tumekuandalia leo ndani ya Wednesday Night Live. Na nikukwambie tu kwamba kama ilivyo ada, hapa unapata vile ambavyo vinakuja au vilivyopita na vinazungumziwa kwa undani zaidi, vikizungumzwa na wahusika wenyewe. Hamna kinachopingika kutokana na kile ambacho kinafanyika katika soka la Tanzania hivi sasa na kuwa moja ya ligi bora barani Afrika. Lakini pamoja na wadau wengi wanaofanya hiyo, bodi ya ligi ambayo ipo chini ya TFF Football Federation ya Tanzania imekuwa ikifanya kazi bega kwa bega kuhakikisha hili linafanikiwa. Lakini nani anayejua mengi kuhusiana na hayo, vile changamoto ambazo zinatokana na ligi yetu pamoja na usajili, club licensing na vitu kama hivyo? Leo hii niko hapa na CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo, mchezaji wa zamani wa mpira, kiongozi wa mpira, basketballer, mchezaji wa tennis, yani katika michezo kote amefunika. Bwana Almas, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Mambo yanaendaje?
Ya, alhamdulillah, nashukuru, tunaendelea vizuri.
Unajua nilikuwa nimekaa siku moja naambiwa bwana Almasi, achana na hivyo tu unavyomjua kwenye soka ufundi wake aliokuwa nao, lakini hii table tennis, swimming na nini kwake nyumbani.
Eh, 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 ya, ni kweli. Ya, nimeshiriki.
Lakini nikaongezewa tena kijiko kingine bwana, naambiwa ulikuwa uko vizuri hata kuselect aina ya wachezaji kwenye netball ya Shabaraka ananiambia.
Ya, eh, ya. Ah. Ni kweli ya, ni kweli. Mi itoshe kusema kwamba nimezaliwa kuwa mwanamichezo.
Ndio.
Ya, nimezaliwa kuwa mwanamichezo tangu udogo wangu, tangu shule ya msingi, sekondari, nimekuwa sehemu ya michezo, lakini ikaja kutokea nikawa nimependezewa zaidi na mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio.
Ya, kwa hiyo nikajikuta michezo mingine yote imebaki kama fani. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa sehemu ya basketball, mara nyingi nakuwa sehemu ya tenisi, mara nyingi ya, kwa hiyo michezo imekuwa ni sehemu ya maisha yangu kusema kweli, lakini kubwa zaidi ni mpira wa miguu ambao nimeutumikia kwa muda mrefu katika kama mchezaji, lakini sasa hivi kama kiongozi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanasema michezo ni afya, michezo ni ajira. Tupo kwa ajili ya kupeleka hilo gurudumu ili tuweze kufika pale ambapo kila mmoja anatamani kuweza kufika.
Yeah.
Yeah.
Pamoja na changamoto zote ambazo ziko katika mpira huu, tunafahamu kwamba hamna sehemu ambayo haina changamoto, na Tanzania unajua sasa hivi kila mtu ni kiongozi, kila mtu ni mshabiki, kila mtu ni kocha, kila mtu ni wakala.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo kila mtu anajua zaidi nje ya boksi kuliko ule ukweli wenyewe ambao uko ndani ya boksi.
Yeah. Yeah. Sahi.
Tumeanza ligi na imeenda kama vile inavyopatikana, lakini kumekuwa bado kuna hizi changamoto za viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya michezo mbalimbali.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuona ligi imechezwa mara kile kiwanja kinafungiwa na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Sasa mmekuwa wakali sana katika hili, lakini bado kunakuwa wakati mwingine mambo haya yanajirudia.
Mm. Yeah.
Ni utaratibu gani ambao umeuweka na kwa jinsi gani ambavyo sasa hii sheria ambayo mmeweka ya kufungia viwanja inavyofuatwa na mambo kwenda katika utaratibu mnaotaka at least hata kama kwa 50% au 70%?
Yeah. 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 Mwaka 2006 wakati wa kombe la dunia pale Ujerumani, katika mkutano mkuu wa FIFA walipitisha kanuni ya leseni za vilabu.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa maana ya Club License Regulation ilizaliwa pale. FIFA huwaga hawaji na jambo ambalo hawajalifanyia kazi, hawajalifanyia utafiti. Ukiona FIFA wanakuja na kitu, tafsiri yake ni kwamba wamefanya utafiti wa kutosha, wamelifanyia kazi na wamejiridhisha pasina shaka kwamba hiki kitu kinakwenda kuwa solution katika mpira wa miguu. Kwa unaweza ukaona 2006 mpaka leo 2024, miaka 18.
Ndio.
Ya, miaka 18. Unaweza wenzetu wa UEFA baada ya hiyo Congress ya FIFA kupitisha, wenzetu wa UEFA walienda moja kwa moja kwenye utekelezaji.
Yeah.
Watu wa South America, watu wa Asia, ya. Afrika kidogo ya tumechelewa. Ya Afrika kidogo tumechelewa. Kwa hiyo unaweza ukaona hii miaka ya karibuni hapa tukafu na wanachama wake Nao wameamka kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutekeleza na kusimamia hiyo kanuni ya leseni za vilabu ambayo ilizinduliwa mwaka 2006. Ukiitazama kanuni ya leseni za vilabu, yani unakuja kuona ndio mpira ulipo. Na unakuja kuona hizi changamoto nyingi tunazozizungumza ikiwemo hiyo ya viwanja. Unakuja kuona kwamba mwarobaini wake ama dawa yake ni kwenda kwenye utekelezaji 100% wa kanuni hizo za leseni za vilabu. Unaweza ukaona hii misimu mitatu minne, kila msimu tunaendelea kuimarika katika hilo eneo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya enforcement, usimamizi, tunaongea sana na vilabu na vitu vya aina hiyo, lakini msingi wake ni kuona namna gani ambavyo katika ile eneo la miundombinu kwa maana la infrastructure linatekelezwa na vilabu ili ule msingi wa klabu license hiyo kanuni ya leseni za vilabu iweze kutekelezeka kama ambavyo wenzetu wa FIFA walivyokuja nayo. Kanuni za leseni za vilabu kama tunavyojua kwamba kuna eneo la soka la vijana, kuna kigezo cha soka la vijana, kuna kigezo hicho cha miundombinu, kuna kigezo hilo la kigezo cha utawala, kuna kigezo cha fedha na kigezo hicho cha mambo ya sheria.
Miundombinu.
Lakini kama bodi kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu pamoja na vilabu, kama unavyojua bodi ni chombo cha vilabu. Kwa hiyo tulikubaliana kwenye mkutano mkuu, nafikiri ilikuwa 2020 kama sikosei, kwamba sasa ni wakati wa kwenda kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu kwa 100%. Lakini wakati tumefanya mafunzo na wenzetu wa UEFA, unajua wenzetu hao wamepiga sana hatua kwenye mambo haya ya usimamizi wa mpira wa miguu. Tulifanya nao hapa mafunzo hayo ya karibu wiki, kwenye kujadiliana na kwenye kuazimia, tukakubaliana kwamba hii kanuni ya leseni za vilabu ndio mpira na ndio moyo ambayo imebeba solution ya changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira. Na kwa sababu ndio tunaanza kwenda kwenye utekelezaji, ni vizuri tukakubaliana na vilabu twende kwa phase, kwamba labda tuseme kwamba tunaanza na eneo la miundombinu, ya kwamba tupambane eneo la miundombinu iweze kukaa vizuri ili michezo yetu ya ligi iweze kuchezewa katika viwanja ambavyo vinakidhi hayo matakwa ya kanuni na sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja. Tukijiridhisha pasina shaka, tunahamia eneo jingine, labda eneo la vijana, unakwenda eneo la utawala, unakwenda eneo la fedha, nzee unakwenda eneo la sheria. Ukitazama viwanja ambavyo vinatumika sasa hivi ukikompea na miaka mitatu minne nyuma, tofauti ni kubwa, lakini msingi wake ni kwa sababu kamati ile ya leseni za vilabu, kamati ile ya shirikisho la mpira wa miguu kwa kushirikiana na bodi, tumekuwa wakali kwenye hilo eneo, na ndio maana unaweza ukaona hivi hapa tunavyozungumza kuna viwanja vilikuwa vimefungiwa kwa sababu havikidhi ule ubora au kidhi zile takwa hilo la kanuni na sheria namba 1 ambayo inazungumzia uwanja. Kwa hiyo mimi ni imani yangu kama vilabu watapokea kama ambavyo tulivyokubaliana katika huo mkutano wa mwaka 2020 kwamba twendeni kwenye utekelezaji wa kanuni za leseni za vilabu kwa 100%. Hizi changamoto ambazo leo umetoka hapo kuzigusia za viwanja, changamoto za soka la vijana, changamoto katika eneo hilo la utawala, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la kisheria, mimi ni imani yangu zitabaki kuwa historia. Lakini utayari kwa vilabu uwepo, na sisi wasimamizi na waendeshaji tusimamie kama hizo kanuni zinavyohitaji. Mimi ni imani yangu tutaendelea kufanya vizuri zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi tunafanya vizuri.
Nafahamu hili ambalo linakwenda, kuna watu wanalichukulia kwa namna tofauti, kwa maana ya kwamba kufata taratibu hizi hususan kwenye masuala ya utawala.
Na. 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 Na.
Kuna timu zinatoka championship, zinakwenda kwenye daraja ya kwanza, zinakuja zinaingia huku, na wengine wanakuja na uongozi.
Na. Sahi.
Yaani kuna timu ambazo zinang'ang'ania kwamba bwana, hawa ni watu wetu, hao ni timu yangu, tutaenda kwa namna hii, bila kuwa au kuajiri watu ambao wana sifa za katika maeneo haya.
Na. Na. Na watu wetu, ya. Ya, ya, ya. Wana sifa hizo. Ya, ya, ya.
Hawa mnaelimisha vipi? Kwa sababu pia ukifuatilia katika ligi kuna wakati mmekuwa wakali sana kwamba pesa za mdhamini haziwezi zikatolewa ili mlipe mpaka pale mmeleta ripoti kamili, na hawana wataalamu wa pesa.
Sahi. Na ndio maana nikasema kwamba utayari wa vilabu na sisi wasimamizi na waendeshaji kwa maana ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu, kwamba vilabu wafanye wajibu wao na sisi tukiamua kufanya, na sisi tufanye wajibu wetu, mimi naamini hizo changamoto zote zitaondoka.
Ndio. Ndio.
Ukitazama kanuni za leseni za vilabu, kwanza kuna hiyo sporting criteria inasema kwamba kila timu inapaswa kuwa na timu za vijana zisizopungua 3 za umri tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini hapo hapo wanasema kwamba katika hilo eneo kunatakiwa kuwe na mpango ambao uko more detailed wa kuelezea hilo soka la vijana, philosophy na nini na vitu vya aina hiyo. Lakini kama hiyo haitoshi, kuwe na walimu waliobobea wenye sifa katika hilo eneo la soka la vijana. And then sasa vilabu viweze kumove on, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kwanza unatakiwa uwe na mpango ambao hawa walimu watakaokuja wawe wanafanya hayo mafunzo yao kupitia mpango wa klabu waliokuwa nao.
Wamewasilisha.
Lakini kama hiyo haitoshi, hao ambao watakuwa na hao vijana na hao watoto wawe qualified enough, yani wawe na hizo sifa ambazo zimeainishwa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vitatu.
Vitatu.
Ukija kwenye hilo eneo la viwanja pia, nafikiri uwanja ni sheria namba 1 katika sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani hiyo sheria ilivyo muhimu. Ile sheria namba 1 imezungumza kwamba uwanja unatakiwa uweje, vitu gani viwepo, vitu gani havitakiwi kuwepo na vitu vya aina hiyo. Lakini kuna hilo eneo la utawala. Na mimi siku zote nimekuwa nikisema kwamba ukishapatia hapa kwenye eneo la utawala, si ndio? Ambao ndio watu watakaokuwa wakifanya hizo kazi za kila siku za klabu. Yaani ukishapatia hapa, tafsiri yake umepatia kote. Tafsiri yake utapata watu sahihi wa kusimamia soka la vijana, utapata watu sahihi wa kusimamia miundombinu ya klabu, utapata watu sahihi wa kusimamia hata hilo eneo lenyewe la utawala, utapata watu sahihi wa kusimamia hilo eneo la fedha ambao umetoka kuzungumza hapo kwamba timu inatoka huku chini na kuja huku juu, kuna fedha za wadhamini, namna gani ambavyo zinatumika kwa mujibu wa mikataba. Lakini sio tu kwa mujibu wa mikataba, eneo la fedha lazima litumiwe kwa misingi ile ya miongozo ya fedha inavyosema, si ndio? Ya kimataifa, lakini ya ndani pia. Kuna hizo financial regulation na vitu vya aina hiyo. Lakini ukipata watu wazuri katika hilo eneo la utawala, tafsiri yake hata eneo hili la kisheria ambalo sasa hili linakuja kujibu swali lako la msingi. Ukienda kwenye eneo la kisheria linataka kila klabu iseme ni klabu ya aina gani, ni klabu ya wanachama, na kama ni klabu ya wanachama kuna utaratibu wake, si ndio? Takiwa kuwe na katiba ambayo imesajiliwa, na katiba iwe inasema kwamba mtafanya mikutano mara ngapi, taarifa zenu za fedha mtakuwa mnaziwasilishaje, utakuwa na vikao vya kamati ya utendaji, bodi na nini. Itakuwa inazungumza yani namna gani ya kuendesha. Lakini kuna vilabu pia ambavyo ni kampuni. Kwa hiyo kama hivi vilabu vya kampuni, pamoja na kwamba vitakuwa vinafata utaratibu wa miongozo huku ya mpira, lakini kwa hiyo sababu tu ya kuwa ni kampuni, kuna mambo ya BRELA, kuna Articles of Association, kuna MEMAT zile zinaelezea ni namna gani ambavyo hii klabu itajiendesha kama kampuni na vitu vya aina hii. Lakini kuna klabu pia za serikali, si ndio? Zinamilikiwa na taasisi za serikali. Kwa hiyo mifumo hiyo yote inatakiwa iwe very clear, yani ieleweke kwamba kama klabu chako ni cha taasisi ya serikali, uongozi wake unapatikanaje, na watakaa kwa muda gani, wanaendeshaje hiyo klabu na vitu vya aina. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kama kweli tutaamua kwenda kwenye utekelezaji na usimamizi wa kanuni hiyo ya leseni za vilabu, unakuja kuona inakuja kuondoa changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira. Yaani itoshe kusema kwamba kanuni za leseni za vilabu Ndio mpira wenyewe, yani mpira unapata viongozi humo, unapata miundombinu, unapata jinsi gani ambavyo vilabu vinatakiwa viwasilishe taarifa zao za fedha, jinsi gani ambavyo vilabu havitakiwi kuwa na madeni kwa wachezaji, wafanyakazi wale wa klabu, technical bench, ni jinsi gani ambavyo kwenye hilo eneo la kigezo hicho cha fedha kinasema kwamba klabu hakipasi kuwa na deni la kodi hizi za serikali, kwa maana hizi statutory contribution, kwa maana hizo pay as you earn, hizi social security contribution, kuna watu wa WCF, kuna watu wa OSHA na nini, yani zote hizo vilabu vinatakiwa viwe vinalipa hizo nani. Ilitokea hapa changamoto ya moja ya klabu, mchezaji wao alipata ajali, si ndio eh? Na imemfanya aondoke kabisa kwenye mpira, na ndio ilikuwa ajira yake.
Katika mpira
Lakini hii timu ama hii klabu ingekuwa imecomply na kuchangia katika WCF na vitu vya aina hii, tafsiri yake leo WCF walikuwa wanamfidia yule mchezaji, si ndio? Kwa kuhakikisha kwamba katika kipindi cha maisha yake yote watakuwa wanamfidia kwa kumpa kiasi fulani cha fedha ili aweze kumudu maisha yake.
maisha yake.
Lakini kwa sababu akikucomply, si ndio?
Ndio.
Mwisho wa siku kijana huyu ana struggle, si ndio? Ana struggle. Leo unamkuta yuko kwenye redio fulani, yuko kwenye chombo fulani.
Yeah.
Yote ni kuona namna gani ambavyo watu wajitokeze waweze kumsaidia. Kumbe kama tungeweza kucomply kama kanuni ya leseni za vilabu inavyosema, tungeweza kuokoa maisha yake, si ndio? Maisha yake angeendelea comfortably kabisa akiwa nyumbani, kwa sababu amepata ajali akiwa kazini, na kuna vyombo vya nchi vimeanzishwa kwa ajili ya kutazama hayo mazingira. Lakini mwisho wa siku, bahati mbaya, tumeshindwa kucomply, kijana anaendelea kupata matatizo, lakini kumbe kulikuwa na kitu ambacho kingeweza kumsaidia. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kanuni za leseni za vilabu, yani ndio mwarobaini wa kutatua changamoto nyingi tulizokuwa nazo kwenye mpira.
Umegusia mambo mengi sana CEO, na nadhani ni somo ambalo baadhi ya watu walikuwa walifahamu.
Sahi.
Umegusia swala la yule kijana pia, na nyinyi mmekuwa wakali. Sasa katika kuhakikisha hiyo, upi mwarobaini kwa vilabu kuhakikisha kwanza matukio kama haya hayawakuti wachezaji kwa pesa au makato kwenda katika wakati unaotakiwa katika maeneo husika hayo?
Yeah, tumeanza bahati nzuri tumeanza hizo jitihada za makusudi. Mara nyingi kabla ya msimu haujaanza tunakuaga na building capacity kuelekea katika msimu mpya. Kwa hiyo tuliweza kukutana na hayo makundi tofauti tofauti, tuliweza kuwaita vilabu kwenye hizo semina, wakakutana na watu wa NSSF ya, lakini pia tulifanya kikao tukakutana na watu wa WCF nafikiri, pamoja na vilabu, masio wa vilabu na nini. Msingi wake ni kuelimishana. Wakati mwingine inawezekana tunafanya lakini hatuna uelewa kwamba hilo jambo linapaswa kufanyikaje na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo tumekuwa na hizo semina na kiukweli zimekuwa semina nzuri, yani zimezaa matunda kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni imani yetu msimu huu na unaoendelea, hayo maeneo ambayo vilabu walikuwa hawayafikii basi wataanza kuyafikia kwa faida ya vilabu vyenyewe, kwa faida ya wafanyakazi wenyewe wa vilabu na wachezaji pia ambao ni wafanyakazi katika vilabu. Kwa hiyo jitihada hizo zinaendelea ili tuweze kufika sehemu tuweze kuwa na 100% ya utekelezaji wa kanuni ya leseni za vilabu.
Na katika ile eneo ambalo wewe mwenyewe unalizungumza hata tukiwa nje kuangalia hasa vijana kwenye ukuzaji wa hili soka la vijana, kwa maana ya kwamba club licensing ina identify maeneo na umri sahihi wa vijana kwenda yani vilabu kuwa na timu hizo za vijana.
Yeah, za vijana.
Sasa ukiangalia vilabu vingi wakati mwingine vinaokota huko nyuma vilikuwa vinaokota tu ili mradi kama kuna mashindano vinaenda vinachezesha na vitu kama hivyo.
Sahi.
Hawa nao mnawabana wapi Almasi, kuhakikisha kwamba hii vitu vya club licensing katika maeneo husika vinakwenda hivyo vinavyotakiwa?
Yeah, uzuri sasa hivi wachezaji wote wa vijana Wanasajiliwa kupitia pale kwenye idara ya ufundi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Wachezaji wote hawa academies, kuna namna ya kuwasajili. Kuna namna ya kuwasajili na msingi wake ikija kutokea huyu mchezaji amekuja kuwa mkubwa, FIFA wana kitu wanaita players passport. Players passport inajaribu kuonyesha huyu mchezaji alianzia wapi. Na kwenye players passport msingi wake mkubwa, FIFA wana vitu wanaita solidarity fee na training compensation.
Training compensation, yeah.
Kuna training compensation na solidarity fee. Sasa kama hautokuwa na players passport, kwa maana ya profile ya mchezaji tangu kule alikoanza kule grassroots, anapanda anapanda mpaka huku senior, tafsiri yake ni kwamba atakuja hao watu ambao walimuandaa, walimtengeneza, watapoteza hizo haki zao hizo za training compensation na hizo solidarity fee. Kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania wamefungua hiyo window. Na hiyo window ya kusajili hao wachezaji wa academy iko on msimu mzima. Hilo la kwanza. La pili, kwa timu hizi ambazo zinashiriki First League, Championship na NBC Premier League, tafsiri yake sasa ni nini? Tafsiri yake ni kwamba wao wanaingia katika ile window mbili zile za usajili, kwamba tunapokuwa katika dirisha lile kubwa la usajili, tafsiri yake unatakiwa usajili wachezaji wa senior team, usajili wachezaji wa timu zako za vijana kwa maana ya under 17 na under 20. Yeah, and then na senior team. Kwa hiyo automatically hizi timu zote hizi za ligi kuu ya NBC, za Championship pamoja na First League, tafsiri yake ni kwamba wanakuwa na nafasi ya kusajili wachezaji wao wa vijana, wachezaji wao wa senior pia katika kipindi hiko cha usajili. Kwa mfano dirisha kubwa linaanza mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 8, dirisha dogo pale linaanza Desemba nafikiri mpaka Januari.
Mpaka Januari.
Yeah.
Well, bila shaka somo linaweza kukuingia sawa sawa, na leo hii tutakuwa na majibu mengi sana kuhusiana na kile ambacho bodi ya ligi Tanzania inakisimamia, nikiwa na CEO wa bodi hiyo Almasi Kasongo. Swala la viwanja, swala la usajili, swala za haki za wachezaji na mengineyo ambayo yanahusika na bodi ya ligi kwa kuvibana vilabu yapo hapa majibu yake. Twende katika matangazo, tutarejea. Naam, tumerejea na kama ndio unawasha TV yako, kipindi kinaendelea na uwepo wa CEO wa bodi ya ligi Tanzania, moja ya ligi bora barani Afrika. Mwanzoni tulikuwa tunajiuliza tu ubora wa ligi unatokana na nini na kwa nini inaitwa ligi bora, lakini ujio wa wachezaji wenye sifa za kuchezea timu zao za taifa ndani ya nchi ya Tanzania unathibitisha hilo. Naam, sio tumezungumza hapa na hii ilikuwa ni dibaji ya masuala ya viwanja na nini, lakini kubwa au topic yetu kubwa leo italala sana katika club licensing ambayo nadhani ndio inayo, ukiondoa mengineyo, ndio inayoongoza mpira wetu hapa.
Yeah. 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 Sahi, ndio inabeba. Ndio inabeba mpira. Yeah, sahi.
Na katika hili tumeangalia haya masuala ya club licensing unaposema, na tulikuwa tunazungumzia swala la soka la vijana, naam, katika maeneo hili, lakini kuna involvement yoyote ya soka la wanawake ambao naona timu zetu sasa hivi zinafanya vizuri na timu nyingi zimeitikia wito na idadi kubwa ya timu za wanawake imekuwa ikiongezeka kila msimu?
La vijana. Yeah. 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 Yeah, kuna juhudi za makusudi. Yeah, kuna juhudi za makusudi kupitia kamati ya mashindano ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa maana ya TFF, lakini kupitia CAF, lakini kupitia FIFA.
Ndio.
Ya FIFA miongoni mwa top priority, miongoni mwa top agenda kabisa ni soka la wanawake, na ndio maana unaweza ukaona linakuwa kwa kasi sana. Nafikiri mwaka jana ilichezwa fainali pale Wembley, ilikuwa Ujerumani na Uingereza kama sikosei, wasema ilivunja rekodi ya watazamaji.
Uingereza, yeah, uko sahihi. Yeah. Walikuwa wengi sana.
Ilivunja rekodi ya watazamaji. Lakini unaweza ukaona CAF kwa hizi timu zinazoshiriki mashindano haya ya Interclubs, moja ya condition ni kwamba lazima wawe na timu ya wanawake. Usipokuwa na timu ya wanawake, yani tafsiri yake wanakutoa kwenye mashindano yao.
Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo soka la wanawake sasa hivi linavyokuwa kwa kasi. Ukija hapa kwetu Tanzania, kwa kweli miongoni mwa eneo ambalo linatupa sifa kubwa na linatupa heshima kubwa sana ni soka la wanawake.
La wanawake
Juzi hapa timu yetu imeenda kucheza ile
ilikuwa Ethiopia pale, ya taifa au ya Simba.
ya taifa ya under 20 nafikiri under 17.
Ah, yeah,
Ya tumerudi na kombe hapa ambayo kwa na Morocco nafikiri, kwa na Morocco pale, kwa na Tunisia, kwa na Tanzania na Misri nafikiri.
yeah. Algeria pale. Yeah. Na Misri, yeah.
Ya tumerudi na kombe. Kwa hiyo hilo eneo kwa kweli shirikisho la mpira wa miguu wanalitendea haki, ya wanafanya juhudi za makusudi kabisa kuona namna gani ambavyo mpira wa wanawake Tanzania unakuwa. Mpira wa wanawake Tanzania unatutoa kimasomaso. Mwaka juzi tulikuwa World Cup ya under 17 fanyika pale India na tulifika quarter final kama sikosei, kama nitakuwa sijakosea, na grupu letu ilikuwa na timu Canada, kulikuwa na Ufaransa, tulikuwepo sisi, tulikuwepo na Japani.
Yeah. Japan.
Ya mwisho wa siku tukapita sisi na Japani. Lakini unaweza ukaona ukija ndani sasa kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ama Afrika, inawezekana ikawa Afrika yote, unakuta kwamba Tanzania tuna ligi ya RCL ya wanawake, tuna ligi daraja la pili, tuna ligi daraja la kwanza, tuna ligi kuu. Kwa unaweza ukaona namna gani ambavyo tulivyojipanga, ni namna gani ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Tanzania wanafanya kazi kubwa katika hilo eneo. Mashindano haya ya CAF Interschools sote ni mashuhuda Zanzibar kule tumeweza kufanya vizuri na tunafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo katika eneo la soka la wanawake kwa kweli naweza nikasema kama hatuna deni vile yani zile juhudi zinazofanyika za makusudi ya kwa kweli zinasaidia na tumeendelea kufanya vizuri.
Inasaidia
Lakini kama nilivyosema soka la wanawake tofauti na soka bado kuna changamoto nyingi lakini bado pia hata wazazi bado pia hawajaamini kama watoto wa kike wanaweza kuwa wachezaji wa mpira wa miguu.
soka la wanaume.
Kwa hiyo tunaendelea kuelimishana, tunaendelea kuwa na hizo semina na vitu vya aina hiyo, tunaendelea kufika mashuleni, tunaendelea kupata fursa pale tunapo ya kuongea na wazazi na nini, kwamba kama mtoto anameonyesha kipaji, mtoto wa kike ameonyesha kipaji kwamba anaweza kucheza, ni vizuri akasaidiwa aweze kucheza. Lakini la mwisho kama sio kwa umuhimu, si ndio?
Ndio.
Sisi sote ni mashuhuda wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anafunga bunge la mwisho alitaja orodha ya wachezaji wanawake wanaocheza nje ya nchi.
Yeah. Nje.
Yaani ni wachezaji wengi kuliko wa kiume, mimi naamini.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Yani ni wengi kuliko idadi ya kiume tuliyokuwa nao. Kwa hiyo yote ina define ukuaji wa soka letu la wanawake katika hapa nchini kwetu, lakini katika ukanda, lakini Afrika kwa ujumla.
Yeah.
Yeah.
Sasa najua wengi hapa watakuwa wamekaa nasema, ah, Nyembela amekaa na CEO bwana, kuna jambo mbona aligusie.
Yeah, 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 yeah.
Na hii najua viongozi wa vilabu hapa na vitu kama hivi.
Sahihi. Yeah. Ndio. Yeah.
Ratiba ya ligi imekuwa inazungumziwa mara nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Wapo wanaolalamika bwana, ratiba hii inatupeleka huku, tunarudi huku, hatuko sawa.
Yeah.
Wapo wanaosema ratiba hii inayomkuta yule na mimi inanikuta, kwa hiyo vyote vimekuwa balance.
Yeah, inanikuta, yeah. Yeah.
Kwenye swala la ratiba, lakini vipi mpangilio wenu unavyokuwa unavurugika au unavyokuwa una changamoto pale wawakilishi wetu katika michuano ya kimataifa, lakini na hizi call up za national team
Yeah. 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 The national team, yeah. Mi siku zote nimekuwa nikisema kwamba ratiba ndio shindano, ratiba ndio ligi, yeah. Lakini itoshe kusema kwamba ratiba ndio mpango mkakati wa shirikisho, wa bodi pamoja na vilabu vyenyewe, lakini hata wachezaji pia. Mimi nakumbuka wakati nacheza, inapotoka ratiba, la kwanza kabisa natazama zile mechi ya ziko lini, siku gani, manake Mimi zipo nyakati nilikuwa nacheza ligi nikitokea chuo kikuu.
ziko lini?
Yeah, nacheza ligi nikitokea chuo kikuu. Kwa hiyo unapokuwa na ratiba, yani maandalizi yako yanakuwa rafiki, si ndio eh?
Yeah.
Hata ukiwa chuo unajua kwamba ile mechi ile sio ya kukosa, ile mechi ile ya tarehe 20 mwezi wa 10, ile big mechi sio. Kwa hiyo maandalizi yako, utaratibu wako, yani unaakisi ratiba ya hiyo. Kwa hiyo kwetu sisi ratiba ndio planning tool. Yeah, planning tool kwa makocha, kwa vilabu kwa ujumla, viongozi, mashabiki pia. Mshabiki anaweza akatamani kwenda kuiona timu yake Mbeya, kwenda kuiona timu yake Dodoma. Kwa hiyo asipokuwa na ratiba rafiki, maana yake hawezi kutimiza hiyo ndoto yake. Lakini ratiba ina changamoto nyingi pia, yani ni ukweli usiopingika. Nature ya nchi yetu, nature ya vilabu vyetu, mashindano hayo ya ndani tuliyokuwa nayo, mashindano hayo ya Interclub kwa maana ya CAF Champions League, CAF Confederation Cup, mashindano hayo ya World Cup Qualifier ya FIFA, mashindano haya ya AFCON Qualifier. Hizi zote ni factor ambazo zinachangia kwenda kwenye kutengeneza
Ratiba.
ratiba yako. Chani imeibuka nafikiri kwenye kamati ya utendaji lokaa ya CAF juzi hapa wametangaza kwamba tutakuwa na chani, si ndio eh?
Yeah.
Februari 1 mpaka Februari 28, na sisi tayari tushatoa ratiba yetu, chani haikuwepo. Kwa hiyo unaweza ukaona.
Yeah.
Lakini pia kwenye kikao hichi CAF walichokaa cha kamati ya utendaji, kwa sababu ya uwepo wa chani wamepeleka mbele mechi za group stage za CAF Champions League na CAF Confederation Cup.
Group stage. Yeah.
Sisi tayari tushatoa ratiba yetu ikiakisi ratiba ya mwanzo ya group stage kama timu zetu zitafika, na zimefika. Bahati nzuri tunashukuru zimefika kwenye hiyo hatua ya group ya group stage. Kwa hiyo tosha kusema kwamba miongoni mwa changamoto kubwa nayokutana nayo kama mtendaji mkuu pamoja na wasaidizi wangu ni pale ambapo tunapoelekea kuandaa ratiba kwa ajili ya ligi yetu. Ndani hapa tuna ligi kuu ya NBC, tuna CRDB Federation Cup, tuna Mapinduzi Cup, tuna Muungano, si ndio?
Yeah. Muungano.
Tuna Muungano Cup.
Yeah.
Ligi inaanza mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 kwa mujibu wa kanuni tuliokuwa nayo. The same to Federation, CRDB Federation Cup. Mapinduzi Cup inaanza Januari 1 mpaka 13 ndio inachezwa fainali.
12, 13 fainali yacheza. Yeah.
Mapinduzi nini, Muungano inaanza mwezi wa 4, Waga maadhimisho tarehe 26, si ndio?
Wanne huo. Yeah. Wiki nzima hiyo. Yeah.
Kwa hiyo hapa wiki before hapa ama 2 weeks before kunatakiwa haya, kuna chani hiyo imeingia, si ndio?
Yeah. 2 weeks before.
Kuna hizo World Cup qualifier, kuna hizo AFCON. Kwa hiyo ratiba ina changamoto kubwa, na unaona mwezi wa 5, mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 5 unazungumzia miezi 10. Kwa hiyo haya mashindano yote niliyoyataja, yani yanatakiwa yapo humo, yawemo humo ndani ya miezi 10. Vilabu vina mechi 15 nyumbani, vina mechi 15 away, si ndio? Si ndio, mechi 15 away.
Away. Yeah.
Kuna timu zinatofautiana uwezo, Ziko timu ambazo zinaweza kupanda ndege, ziko timu ambazo zinaweza kupanda SGR.
Yeah.
Tunashukuru serikali ya Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia amekamilisha.
Yeah.
Tumeanza na safari za Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kazi kiasi gani kuweza kutumia hii miezi 10 vilabu kuweza kucheza mechi zao 30 za nyumbani na ugenini, lakini wakati huo huo timu za taifa ziweze kushiriki mashindano bila kuathiri ratiba yetu ya ndani.
Ya nyumbani.
Kwa hiyo mwisho wa siku nikiri kusema kwamba wapo ratiba, zipo baadhi ya timu wanaweza wakawa na ratiba rafiki, lakini zipo baadhi ya timu chache pia wanaweza wakawa na ratiba ngumu. Na kwa mabadiliko haya ya kamati ya utendaji ya CAF, yani ni ukweli usiopingika kwamba vilabu Vinakuja kuwa na ratiba ngumu pale ambapo tutakapokuwa tumefanya mabadiliko ya ratiba, lakini hakuna namna. Sisi sote ni mashuhuda, kumekuwa na mashindano mengi katika msimu.
Ndio.
Wimbi Ulaya umeanza kulisikia, wachezaji wanaanza kulalamika kwamba kumekuwa na mechi nyingi, si ndio?
Mechi nyingi. Wa Misri nao wamelalamika ligi haijaisha, wamekutana na kingine.
Wa Misri nao ligi inaisha wanaunganisha.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni kilio cha dunia kusema kweli. Na mwisho wa siku mimi nimekuwa nikisema kwamba wachezaji nao ni binadamu kama tulivyo sisi, wana familia zao. Hii kipindi msimu mzima, wiki in wiki out, hawapati nafasi ile ya kukaa na familia zao kama ambavyo sisi tunavyokaa na familia zetu.
Kuna familia.
Kwa hiyo siku zote linapokuja swala la ratiba, yani naona umuhimu wa ligi kuanza mwezi wa 8 kuisha mwezi wa 5 ili kutoa nafasi kwa wachezaji kupata muda wa kupumzika, na kupumzika kwa wachezaji ndo kunawafanya wanaporudi tuweze kuwa na shindano lenye ushindani, tuweze kuwa na shindano ambalo ni rafiki. Vinginevyo kama mchezaji apumziki, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba akirudi kwenye msimu mpya hawezi kukupa kile alichokuwa nacho, na kama hawezi kukupa kile alichokuwa nacho, tafsiri yake hata hilo shindano lako linapoteza ubora, na linapopoteza ubora, tafsiri yake ni kwamba mnakuwa mwezi.
Linakuwa bora.
Kwa hiyo tuweze kusema kwamba ratiba ndio planning tool, lakini ratiba ina changamoto nyingi, kwa maana tuna mashindano mengi na ndio mpira wa kisasa unavyohitaji kusema kweli. Yanatakiwa yapo mashindano mengi ili wachezaji waweze kupata hizo match experience, kupata hizo match fitness, ili wanapokwenda kuwakilisha vilabu vyao, timu za wanapoitwa kwenye hizo call za timu ya taifa, basi wanakuwa wako sawa sawa.
Wako vizuri.
Ratiba ina tabia ya kuwa bias kidogo. Ya hii ukienda duniani kote, ukienda Bundesliga pale, ukienda pale Premier League, ukienda Serie A, ukienda hata kwenye UEFA Champions League, ukienda hata kwenye hizi Inter Club, kuna nyakati zinatokea, kuna baadhi ya timu ratiba inakuwa haizifevi, lakini ni economic theory pia hiyo.
Kote. Club. Na wabeba.
Kwa sisi tuliosoma mambo ya public finance, wanasema any social decision ili iweze kuwa efficiency, yani haiwezi kuwa fair.
Fair.
Yani haiwezi kuwa fair.
Lazima kuwa kuna haki.
Yani ili social decision yoyote ili iweze kuwa na efficient, lazima kuna baadhi ya watu watanufaika, kuna baadhi ya watu wataumia. Mwalimu wangu wa uchumi Profesa Osoro alikuwa anatolea mfano kwamba mathalan wewe unapenda mziki, umekwenda mjini, umenunua redio yako kubwa sana, umefika nyumbani unaifungulia mpaka volume ile ya mwisho. Wewe yes, wewe alikuwa anasema kwamba wewe una satisfy, yani wewe satisfaction yako inakuwa yes iko juu kabisa, lakini kuna mtu kwake yeye ni kero, unaona.
Wasikie huko. Imekamilika. Kero.
Kwa hiyo anasema kwenye mambo haya ya social decision, ili kuweko na efficiency lazima upande mmoja ya kuna yes, yani Milani yeah.
Italala mzani hauta balance yani.
Kwa hiyo sawa na ratiba tu, yani ratiba ndivyo ilivyo, lakini pamoja na hizo changamoto, yani tunapambana kuweza kuwa na ratiba ambayo ni fair kusema kweli, na kama zinatokea changamoto basi changamoto mbili tatu, lakini msingi mkubwa ni kuwa na ratiba ambayo rafiki. Ukishakuwa na ratiba rafiki, shindano lako linakuwa rafiki, na ukishakuwa shindano rafiki, automatically ligi yako inakuwa ni sawa.
Kwa maana CEO unachokiongea hiki kisaikolojia, wamiliki, viongozi wa timu lazima watengeneze na makocha watengeneze wachezaji wao kisaikolojia kwamba ligi itakuwa ni ndefu.
Yeah. Kisaikolojia, yani wajiandae kuwa na ratiba ngumu kulingana na uhalisia huo tuliokuwa nao, kwa sababu leo hii hatuwezi kusema kwamba Tanzania tunajitoa kushiriki kwenye World Cup qualifier. Ni jambo ambalo haliwezekani, si ndio?
Haiwezekani.
Hatuwezi kusema tunajitoa kushiriki AFCON qualifier hizo za Morocco 2025. Hatuwezi kusema kwamba sisi hatuwezi kuhosti CHAN, si ndio?
Chan.
Na CHAN ina mwezi mzima kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 28, maana huo mwezi ligi yote
Viwanja vitakoma.
Kwa hiyo kiukweli ni swali la msingi umeuliza.
Yeah.
Yaani tunakuja kuwa na ratiba ngumu. Ya, tunakuja kuwa na ratiba ngumu. Lakini ratiba ngumu zaidi kwa Simba na Yanga kwa sababu wenyewe unaweza ukaona wamequalify kwenye Interclub, watakuwepo kwenye CRDB, watakuwepo kwenye NBC, watakuwepo kwenye Mapinduzi, watakuwepo
Wana vikosi vipana wala sio.
watakuwepo kwenye Muungano. Lakini saa nyingine ndo kubwa, si ndio?
Yeah.
Unapokuwa mkubwa manake unashiriki mashindano mengi pia, si ndio?
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo huyu anayeshiriki mashindano mengi, ratiba yako una expect iwe tight zaidi kuliko huyu ambaye anashiriki tu labda NBC, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli swali lako limekuwa na maana kubwa, limekuwa na msingi mkubwa kwamba ratiba yetu tutailishedo, lakini kwenye kuilishedo mazingatio ni kumaliza mwezi ule ule wa 5. Yani hatuoni kama tunaweza tukatoboa kwenda.
Ni bandika bandua hiyo. Yeah, mtazamaji, bila shaka umeweza kupata kile ambacho tunakizungumzia, na nadhani pale utakapofika wakati wenyewe mabadiliko ya ratiba yataweza kukuonyesha ni nani anacheza wapi na wakati gani.
Yeah. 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 Yeah.
Wapo na uhakika wengi ambao watakuwa na viporo kutokana na ratiba yenyewe jinsi ilivyo.
Wow. Kabisa. Yeah.
Lakini hatujamaliza, tunaenda katika matangazo, tutarejea hapa kumalizia dakika 10 ambazo tumaliza ndani ya kipindi. Shughuli ya bandika bandua itakuwepo msimu huu. Utanunua wachezaji watanunua njumu za kila aina. Lakini ndivyo ambavyo hali ilivyo, na tunaongea na CEO wa bodi ya ligi Almasi Kasongo akigusia maeneo mbalimbali, lakini pia Almasi, ubora wa ligi huu na kile ambacho mnakifanya bodi ya ligi TFF, pia unachagizwa na uwepo wa broadcaster ambaye naye kila msimu anajaribu kuboresha ili ligi hii iweze kusonga mbele.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hiki pia kimefanya baadhi ya viwanja viweze kuwekewa miundombinu ya kuweza kufanya matangazo usiku.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa katika hili ina maana kwamba hizi timu zenye viwanja vyenye taa tutakuwa tunaona sana mechi zikiwa zina ratiba yao inakuwa ni usiku zaidi.
Yeah. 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 Actually ndo dhamira hiyo. Dhamira ya msingi ya mdhamini mwenye haki za matangazo kwa maana ya partners wetu Azam Media Limited, kuwezesha kuweka taa, msingi wake mkubwa ni kuweza kutoa nafasi ya michezo ya usiku kuweza kufanyika. Kanuni nasema kwamba kick off ya mchezo wa ligi ni baina ya saa 8 mpaka saa 4. Yeah. Na msingi wake mkubwa ni kumpa nafasi broadcaster mwenye haki za matangazo aweze kurusha michezo yote 240 ya timu zote.
40.
Kipekee kabisa kwa niaba ya bodi na shirikisho la mpira wa miguu, kwa kweli niwapongeze sana Azam Media, wanafanya kazi kubwa sana. Ya, wanafanya kazi kubwa sana. Hata kufuatiliwa kwa ligi kuu ya NBC, exposure iliyokuwa nayo ligi kuu ya NBC, msingi wake ndio huo, kusema kweli, msingi wake ndio huo. Ukienda pale PSL kwa maana ya South Africa, nafikiri wana mechi ambazo ziko live hazizidi 60%. Ya, hazizidi 60%.
Yeah.
Ukienda pale Ethiopia, ukienda pale Kenya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mdhamini amegive all kwa ligi kuu ya NBC, lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni kuitangaza. Msingi wake mkubwa ni kuitangaza. Kwa hiyo viwanja vyenye taa vinatusaidia sasa kuweza kutimiza lengo la broadcaster. Ya, kuweza kutimiza lengo la broadcaster. Kwa mfano, unaweza ukakuta kwamba sisi ratiba yetu tunacheza Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Tumesema Jumanne, Jumatano na Alhamisi, hizi siku tatu tuzitenge kwa ajili Ya timu zile ambazo zitakuwa kwenye ushiriki wa mashindano yale ya interclubs, si ndio? Wakati wao wana, manake changamoto nyingine ni kwamba interclubs nazo zinachezwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Jumamosi, Jumapili. Yeah.
Hizi ligi zetu za ndani nazo za Member Association wa CAF zinachezwa hivyo hivyo ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Yeah,
Kwa hiyo zipo nyakati wakati hizi klabu zenu zinazowakilisha kule kwenye interclubs kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, kwamba zenyewe zinacheza hiyo michezo, maanake ligi hawachezi. Kwa hiyo tafsiri yake tukasema tuache Jumanne, Jumatano na Alhamisi, watakaporudi basi waweze kucheza katika hizo siku. Kwa hiyo inatokea mazingira kwamba siku moja kuna mechi tatu. Kwa hiyo mnafanyaje?
yeah.
Kwa hiyo kwenye uwanja, maanake kwenye uwanja wenye taa mechi itachezwa usiku. Kwenye uwanja hauna taa maanake mechi itachezwa saa 10, nyingine itachezwa saa 8.
Ndio.
Lakini ukitazama msingi wake kama nilivyosema kwamba ili broadcaster aweze kutimiza lile lengo lake la kuonyesha michezo yote 240 yote ikiwa live. Ukiondoa zile raundi ya 29 na 30, ile raundi zile za mwisho zile, lakini msingi wake ni kuogopa labda kama kunaweza kukawa na mambo ya upangaji wa matokeo na nini.
30. Yeah. Matokeo
Hizo raundi mbili ndo zinachezwa muda mmoja siku moja, lakini zote nazo zinakuwa live.
moja live.
Kwa hiyo unaweza ukaona raundi hizi nyingine 28 zilizobaki michezo yake yote lazima ipishane ili kuweza kutoa haki hiyo ya broadcaster kuweza kutimiliza jukumu lake la msingi kama ambavyo tulivyokubaliana.
Wow.
Yeah.
Haya bwana, namuuliza. Najua kama kuna swali kuna namuuliza, maana sio swali la kutoka wapi. Najua anaangalia TV huko ala nani. Changamoto ambayo mmeweza kukabiliana kwa kushirikiana na chama cha waamuzi, kwa sababu uondo wa ligi nao na una utamu wa broadcaster, kuna matukio ambayo mara nyingine huwa tunapeka lawama kwa waamuzi, lakini unakuta kwamba kama binadamu ni matukio ya kibinadamu ya kutokuweza kuona kutokana na hali halisi, lakini kuna mengine ambayo watu wamekuwa wakipingana nayo, bwana, hapana, haikuwa hivi, haikuwa hivi.
Yeah. Sahi. Yeah. Haikuwa hivi, yeah.
Mmereshape vipi hii kuhakikisha kwamba waamuzi kwanza wanachezesha kwa haki, kwa thamani ya ligi ambayo ilivyo, lakini pia ambacho kinawasaidia wao.
Kwa haki, yeah. Yeah.
Umezungumzia hapa tuna CHAN, kuna AFCON, lakini ni nadra kuona waamuzi wetu sisi ambao wanatoka kwenye chama cha waamuzi na ambao ni wadau wenu kwenda kuchezesha mashindano makubwa ya kimataifa.
Yeah. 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 Sahi. Yeah. Yeah, ni kweli. Zamani tulikuwa tunasema .com, si ndio? Kwamba dunia sasa hivi ni .com.
Kabisa. Teng.
Lakini tena dunia sasa hivi iko kwenye mambo ya artificial intelligence.
Kabisa.
.com tushatoka, tuko kwenye artificial, ya, tuko kwenye artificial intelligence.
Yeah.
Lakini bahati mbaya sana, yani waamuzi wamebaki na uamuzi wao ule ule, Yani before .com imekuja .com, na sasa hivi tunaenda kwenye artificial intelligence.
Before.com. Yeah.
Yani mwamuzi wetu anayechezesha ligi kuu ya NBC na ligi nyingine amebaki katika ule uhalisia wake tangu mpira wa miguu unaanzishwa na waamuzi
Wana
wanaanzishwa. Yani tumebaki na kumtegemea mwamuzi aweze kutafsiri sheria kwa ubinadamu wake, kwa jicho lake. Na kanuni zinasema kwamba tangu kitendo kimetokea mwamuzi ana sekunde 6 za kuweza kutafsiri sheria.
kutafsiri sheria.
Mimi ni imani yangu uamuzi huo haupo tena duniani, yani haupo tena duniani, na ndio maana katika nchi zilizoendelea unaweza ukaona waamuzi wamewekewa vyombo vya kuwasaidia.
Kusaidia.
Kuna hizo VAR, kuna hizo goal line technology, lakini kwenye hizo VAR sasa hivi tuliona kwenye Euro, na tuliona kwenye World Cup iliyopita Katari kwamba bado watu wanaendelea kupambana kuona namna gani nzuri ya teknolojia ije kumsaidia huyu mwamuzi huyu Ije kumsaidia ili aweze kuwa anafanya maamuzi sahihi wakati wote kwa wakati sahihi.
Katari.
Lakini nasikitika kwamba Tanzania bado huko hatujafika, lakini nichukue tena nafasi hii kuwapongeza kwa niaba ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na Bodi ya Ligi Kuu kumpongeza partner wetu kwa maana ya Azam Media Limited kwa kazi kubwa anayoifanya huku kwenye mpira. Unaweza ukaona kwa juhudi zake, kwa utashi wake, ameongeza hiyo facility ya VAR, lakini ukitazama msingi wake mkubwa ni hilo swali lako la msingi, kuja kuondoa changamoto tulizokuwa nalo katika eneo hilo la uamuzi. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba uamuzi wa kisasa, mwamuzi huyu anasaidiwa na hivyo vyombo vya kiteknolojia. Anasaidiwa na hivyo vyombo vya kiteknolojia. Wao kama wao, mi siku zote nimekuwa nikisema kwamba wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana. Changamoto zinazojitokeza ni hizo za ubinadamu ambazo wenzetu walioendelea wameshaziona siku nyingi na wamezitafutia solution. Kwa hiyo kwangu mimi tayari tuna VAR zipo hapa. Tumewasiliana na wenzetu wa CAF, tumewasiliana na wenzetu wa FIFA. Wamejaribu kuonyesha kwamba ili tuweze kwenda kwenye matumizi hayo ya VAR, basi kwanza inabidi tujenge uwezo waamuzi wetu wa ndani kwa session zilizopungua 3. Baada ya hapo tukishakuwa tumemaliza, basi tutapata vibali vya kuweza sasa kuendelea katika hiyo hatua inayofuata. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, tuna mkufunzi mmoja na waamuzi wawili wameteuliwa na CAF kwa ajili ya mafunzo hayo ya VAR, na wao watakaporudi basi hizo session 3 ambazo nimezungumza za kujengea uwezo wa waamuzi wetu ambao wako active kwa session hizo 3 kwa siku 10 10, maana tutakuwa na siku 30 mathalan mwezi mzima, kwa siku 10 10, na kwa makundi ya watu 10 10, hizo session 3 zitafanyika, na tutakapokuwa tumemaliza hapo sasa tutakuwa tuko tayari kwenda kwenye matumizi ya VAR. Kwa hiyo ni imani yangu hiyo changamoto ambayo imeadresi, tutakapofikia hapo basi tutakuwa tumeimaliza. Lakini angalizo tu itoshe kusema kwamba unaweza ukaona msimu huu kabla ligi haijaanza, Premier League pale walifanya ule mkutano wao mkubwa, na moja ya ajenda ilikuwa kwenda kufuta matumizi ya VAR.
Yeah. Ya VAR.
Ilikuwa nafikiri walikuwa nani, Wolverhampton nafikiri ndio alienda na hiyo ajenda na ikapokelewa ikajadiliwa kwenda kufuta matumizi ya matukio kuta.
Wolverhampton, ilikuwa ni issue ya Wolverhampton. Yeah, kabisa. Matukio yaliwakuta wengi wao.
Lakini hata wenzetu wa Arsenal pia, kama utakumbuka msimu wa mwaka jana, mimi huwaga nasema very sorry kwa Arsenal.
Yeah. Nakumbuka vizuri sana.
Kama sio zile mechi mbili ya mipira ile iliyotoka, nafikiri ilikuwa mechi na Everton kama sijakosea, na West Ham sijui, si ndio?
Yeah. Iliyotoka wangekuwa mabingwa. Hiyo ni mojawapo sana West Ham, yeah. Yeah.
Mipira imetoka, lakini VAR wao wanasema kwamba miongoni mwa majukumu tuliokuwa nayo sisi watu wa VAR ni offside or not offside, penalty or not penalty, red card or not red.
Red card.
Hayo mambo ya mipira kutoka tunamwachia mwamuzi.
Haya.
Kwa hiyo hiyo ndio, kwa hiyo ni angalizo kwamba hata hizo VAR zinakuja, lakini bado zina maeneo yake maalum, lakini ni imani yetu kwamba zinakuja kutatua changamoto kubwa tulizokuwa nazo kama taifa katika hilo eneo la uamuzi.
Maalum. Naam.
Yeah.
Bila shaka mtazamaji umeweza kupata somo la kutosha, na nikueleze tu kwamba haitakuwa muda wetu tu huu, lakini tutakuwa tunamwalika pia CEO wa bodi ya ligi pale anapotokea mambo ambayo yanahitaji ufafanuzi kutoka bodi ya ligi.
Yeah. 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 Kabisa.
Usichukue taarifa sehemu nyingine yoyote zaidi ya bodi ya ligi, ambapo CEO ataweza kukupa mwongozo wa nini ambacho kinafuatiwa.
Yeah.
Kwa sasa ndio tumeishia hapa. Tukutane muda na wakati kama huu wiki ijayo.